Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, juma la 17 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni haya yafuatayo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu siku ya leo linatualika kutafakari juu ya kutokumhukumu mtu kutokana na historia yake au ya familia yake, bali kumchukulia jinsi alivyo. Maneno nabii akosi kuheshimiwa isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe aliyowaambia watu wa kijijini kwake baada ya kuwa na mashaka juu ya unabii wake. Hii ilitokana na sababu kwamba jamaa zake Yesu, yaani Yusufu baba yake na ndugu zake, waliwafahamu sana, kwa kuwa baba yake Yusufu alikuwa ni fundi seremala. Ndugu zake Yesu, Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda, pia dada zake walikuwa pamoja nao. Wapendwa katika Kristo, mafundisho mengi hasa ya neno la Mungu tunashindwa kuyapokea, si kwa sababu ni mafundisho mabaya, ila ni kwa sababu ya mjumbe anayetuletea. Tunakuwa wagumu kupokea na kuanza kujiuliza kwa kusema, inawezekanaje huyu ayaseme haya? Si tunamfahamu huyu? Si tunaishi naye tangu akiwa mtoto? Ugumu huu unamfanya mtu ashindwe kufanya utume wake, hasa sehemu aliyokulia tangu akiwa mdogo. Yesu alikutana na changamoto hiyo kwa wanakijiji wa Nazareti, na hivyo hakuendelea tena na utume wake pale, akaenda zake mahali pengine. Vile vile hata kwenye nafasi nyingine za kazi, mbali na utume wa kutangaza neno la Mungu kama udaktari, ualimu na nyinginezo, kunakuwa na wakati mgumu kwa mtu kutimiza majukumu yake sehemu aliyokulia. Hiyo inatokana na watu kuishi kwa kuangalia mapito ya mtu na kutokumwangalia mtu kwa wakati huo akitoa huduma kwa kutumia kipaji au kalama alionayo. Hivyo wapendwa katika Kristo, tunaalikwa kwamba tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu ni lazima twende tukiwa na hamu kubwa ya kulipokea na tusifikiri juu ya mtu anenaye, bali Roho asemaye kupitia yeye na ujumbe anaoutoa. Pia hata tunapoletewa watumishi katika nyanja mbalimbali, tunaalikwa kuwapokea na kuwasikiliza. Daima tusimhukumu mtu kwa kuangalia historia yake ya nyuma, bali tumpokee na kuwa na utayari wa kuupokea na kuuzingatia ujumbe anaotuletea. Tumsifu Yesu Kristo.